Akizungumza na ujumbe wa shirika la msaada la Marekani USAID kupitia mradi wa kuzijengea uwezo wa kiutendaji sekta binafsi, amesema watendaji katika mabaraza ya mji, manispaa na halmashauri wanahitaji kupata uelewa wa kubuni baadhi ya mambo yatakayowavutia wawekezaji ili kuanzisha miradi ya maendeleo katika taasisi hizo. Amefahamisha kuwa ofisi yake itaendeleza ushirikiano na shirika hilo ili kufikia malengo ya serikali ya kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana kupitia miradi itakayoibuliwa.
Watumishi wenzetu hapa kuwajengea uwezo namna gani ya kuweza kucreate baadhi ya mambo kwa lengo la kusukuma mbele maendeleo yetu hasa kwenye wizara yetu na serikali kwa ujumla. Tuna hizi local government authority zetu, kwa maana halmashauri zetu hizo baraza za miji na manispaa zinahitaji msaada wenu mkubwa sana ili tuweze kwenda. Kwa hiyo tunashauri na kuwaomba wenzetu kwanza kushukuru ujio wenu, lakini pia tunaomba muendelee kutusaidia.
Nao mkurugenzi wa mradi wa USAID Tanzania Bwana Silas Mng'ambi pamoja na msimamizi wa miradi kupitia idara ya kukuza uchumi Bi Joyce Mdambi wamesema shirika hilo limelenga kuziimarisha jumuiya za vijana kuweza kukuza uchumi kwa kuangalia njia mbadala zitakazoongeza upatikanaji wa fedha ikiwemo biashara.
Njia zipi mbadala zitaongeza upatikanaji wa huduma za fedha, lakini na miundombinu mingine ya wao kuweza kusimama.
Sisi kama USAID na kama donor tumewaambia kwamba wafanye kazi bega kwa bega na the host government ambayo ndiyo nyie, na waweze kuhakikisha kwamba efforts au implementations ambazo zinafanyika chini ya mradi huu una align pamoja na vision yenu.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.